Television, the City Station.
Sisi katika mkoa wetu wa Tanga ziko fursa nyingi sana. Tuna mradi wa bomba la mafuta unatoka Hoima kuja kwenye bandari yetu ya Tanga. Kuna mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Tanga Pangani Sadani na ujenzi wa daraja kubwa la mto Pangani. Tuna mradi wa ujenzi wa reli yetu imetoka hapa Tanga imekwenda mpaka Moshi na sasa hivi mchakato unaendelea wa kumalizia kwenda Arusha. Tuna mradi wa kujenga airport yetu iweze kupanuka na kuweza kuruhusu ndege kubwa kuja kutoa katika uwanja wetu wa ndege. Tuna mradi mkubwa wa upanuzi wa bandari yetu ili iweze kuruhusu meli kubwa zije kutua katika bandari yetu ya Tanga. Fursa zote hizi zinafungua fursa za biashara katika mkoa wetu. Ukiwa na bandari, meli kubwa zitakuja za makontena zaidi ya 10,000 mpaka 15,000. Ziko shehena zitasafirishwa kwa njia ya meli au kwa njia ya reli, lakini ziko shehena zitasafirishwa kwa njia ya magari. Na magari yakija, mengine yatahitaji kufanyiwa service na matengenezo ndani ya jiji letu la Tanga. Sasa kupitia vijana hawa, kupitia wanagenzi hawa ambao wamepata mafunzo na wamekuwa na uwezo na sifa, wataweza kuajirika kiurahisi.
Baada ya kuwatambua wataalamu wetu wa idara ya vijana kwenye halmashauri, wataalamu wetu wa maendeleo ya vijana, maendeleo ya jamii, wachumi wetu kwenye halmashauri, tunatarajia watawaunganisha vijana hawa katika vikosi vya kazi mbalimbali ambavyo mwisho wa siku vina uwezo wa kufungua makampuni yao, na kama watakuwa wana shida ya mitaji, mifuko yetu ya 10% kwenye halmashauri iwape mitaji ya kununua mashine za kufanyia kazi waweze kuanza kufanya kazi haraka sana.
Katika mkoa wa Tanga jumla ya wanagenzi 1018 na 15 wanatarajiwa kushiriki katika awamu hii ya kwanza. Hadi sasa idadi ya wanagenzi waliotathminiwa ni 468, kati yao wanawake 72, wanaume 394.
Naenda kutunukiwa cheti ambacho kitaniwezesha kupata tenda na hatimaye nitaweza kuajiri na Watanzania wenzangu.
Namshukuru sana Rais wetu kwa kuangalia hili tatizo la ajira kwa vijana wake.
Tanga Television, the City Station.